Myanmar limetangaza kupunguza miaka 6 kutoka kwenye kifungo cha miaka 30 cha kiongozi wa nchi hiyo aliondolewa madarakani Aung San Suu Kyi. Msemaji wa jeshi Zin Min Aung amesema miaka hiyo imeondolewa katika kifungo chake baada ya tangazo kwamba amesamehewa katika kesi 5 zilizokuwa zinamkabili. Lakini bado kiongozi huyo wa zamani anakabiliwa na kesi 14 licha ya msamaha huo wa jeshi. Kumekuwa na hofu kuhusiana na hali yake ya afya San Suu. Wiki iliyopita jeshi lilimhamisha kutoka jela na kumpeleka katika jengo la serikali. Itakumbukwa mwaka 1991 Aung San Suu alikabidhiwa tuzo ya amani na Nojo Nebo akiwa chini ya kifungo cha nyumbani na alisifiwa kwa kuwa mfano mzuri wa kutetea wanyonge. Mwaka 2015 aliongoza chama chake cha National League for Democracy NLD kupata ushindi katika uchaguzi wa wazi uliokuwa na ushindani mkali nchini Myanmar katika kipindi cha miaka 25. Aliwahi kuwekwa kizuizini kwa miaka 15 kati ya mwaka 1989 mpaka 2010, ambapo harakati zake za kuleta demokrasia katika taifa hilo ambalo limekuwa likitawaliwa kijeshi zilimfanya kuonekana kama nembo ya kitaifa ya upinzani wa amani wakati wa ukandamizaji. Licha ya ushindi wake mkubwa mwaka 2015, katiba ya Myanmar ilimzuia yeye kuwa rais kwa sababu ana watoto ambao ni wa mataifa ya kigeni. Ni taarifa kutoka kwa nchini Myanmar. Hatimaye jeshi la Myanmar limetangaza kupunguza miaka 6 kutoka kwenye kifungo cha miaka 30 cha kiongozi wa nchi hiyo aliondolewa madarakani Aung San Suu Kyi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata na kumhoji kwa kina Suleimani Agaigaya mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutoa lugha ya matusi mtandaoni dhidi ya viongozi wakuu wa serikali wa Tanzania kwa kutumia mitandao ya kijamii ya TikTok. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa Julai 29 mwaka 2023. Yeye na wenzake wamekuwa wakitengeneza maudhui mitandaoni video na kuzisambaza video hizo kwenye mitandao ya kijamii zenye kuwatukana na kuwafedhesha viongozi wakuu wa serikali katika akaunti zao za TikTok. Mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa mtu au kikundi cha watu wanaotoa lugha za matusi na kuwafedhesha viongozi wakuu wa serikali kwa njia ya mtandao au kwa njia nyingine yoyote ile, kuwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za kisheria limejipanga kuwafuatilia na kuwakamata na kuwahoji kwa kina kuhakikisha wanafikishwa haraka kwenye vyombo vya sheria. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata na kumhoji kwa kina Suleimani Agaigaya mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Kigamboni kwa tuhuma za kutoa lugha za matusi mtandaoni dhidi ya viongozi wakuu wa serikali Tanzania kwa kutumia mitandao ya kijamii, mtandao wa TikTok. Na klabu ya Pyramids FC ya nchini Misri imetangaza kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Kongo DR Fiston Kalala Mayele mwenye umri wa miaka 29 kutokea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa ya nchini Tanzania. Fiston Kalala Mayele anaondoka Dar es Salaam Young Africa baada ya kucheza misimu miwili Tanzania kwa mafanikio makubwa msimu wa kwanza wa mwaka 2021 2022 akimaliza nafasi ya pili kwa ufungaji wa magoli. Magoli aliyofunga yote jumla ni 16. Msimu wa mwaka 2022 2023 akiibuka MVP wa ligi kuu ya nchini Tanzania bara sambamba na tuzo ya mfungaji bora wa ligi sawa na Saido Ntibazonkiza mchezaji wa timu ya Simba Sports Club, wote wakifunga magoli ya 17. Fiston Kalala Mayele anaondoka klabu ya Dar es Salaam Young Africa baada ya kuisaidia kutoa taji la ligi kuu mara mbili, FA Cup mara mbili, ngao ya jamii mara mbili na kuisaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africa kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya msimu wa 2022 2023 na ndio mfungaji bora wa michuano hiyo akimaliza na magoli 7. Ni taarifa kutoka huko nchini Misri. Hatimaye klabu ya Pyramid ya nchini Misri imetangaza kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa DR Congo Fiston Kalala Mayele mwenye umri wa miaka 29 kutokea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa ya nchini Tanzania.